Name is Sophie Mogore Njehia, and I am here because I'm tired of a country that is run by anarchists. I'm tired of seeing young people dying every day. And I want to tell this government that there is a group of young people that is willing to vote you out and to replace you so that we can run this country with respect to the rule of law and the constitution that considers life sovereign. This nation is run by individuals who imagine they are gods, some demigods who just want to kill us. But you can't kill us and lead us. I'm also here because I want to see the IG and the deputy IG. I want them to come out and to tell us why they're killing us.
We shall overcome. Deep down in my heart, I do believe we shall overcome. We shall overcome. Because justice is indivisible. Injustice anywhere is a threat. Injustice everywhere. We want justice. We want freedom. We want equality. And we are not begging. We are demanding. We are fighting. Fighting with no fear. We are not afraid. We will take back what we have lost.
Unapata saa zingine hata karau hana makosa, lakini anatishiwa, naambiwa usipomuua unaacha kazi. Mwache kutumia makarau kama dustbin bwana. These people, tax yetu ndio inafanya wanang'ara hivyo. Kitu ambayo tuitishe karau ni ng'ombe, suruali ya ndani. Simple. But it remains it is our tax. This government belongs to us. We need justice. Kama hatuwezi kaa kwa Kenya ambayo tuko peaceful, hatuwezi kaa kwa Kenya ambayo tuko na freedom yetu ya kuongea everything we want. Which country are we living? And that's why we are telling you, umejificha hapo, you are coward. Muoga. Kama unajua hujafanya tenda ambayo ni mbaya, ungekuja tu address. Unajificha huko ndani, unatuwekea makarau hapa karibu 30 40K for what? Na sisi tuko tu watu watano peke yake, hakuna mahali na hakuna kitu tumekuja nayo, we don't have bomb. Umetuona na mawe.
You are peaceful.
Kama ni mawe sisi ndio tunarushanga. Kama ni tear gas sisi ndio tunajua kuirudisha back to the center. So tumekuja in peaceful because of our brother. Alafu mnatuletea ujinga hapa, you don't want to come outside there. We'll sleep here. Kama unaongoja tutalala hapa until tomorrow. Kesho uko kazi. Lazima tukukute. Tutuone, utuambie one on one. Than being shame. Which country are we living? Si Mjaluo, si Mkikuyu, si Mkale, si Mluhya. Na ni kuua. Why killing? Mtu ana haki alafu mnasema ati alijigonga kwa ukuta. In which way?
Utolewe Homa Bay uliwe Nairobi kwa nini?
Tumekuwa kwa pale City Mortuary and nimekuwa hadi ndani. Ule mzee design amegongwa nyuma, akagongwa kichwa. It is a killing. Ile ni mauaji. Ile si kujiua, hakukuwa mlevi. Which country are we living? Na mnatumia makarao, mtu atolewe from Homa Bay mpaka hapa. Wewe unadhani alipigwa kiasi gani?
Amepita kaunti ngapi?
Amepigwa kiasi gani kutoka huko hadi hapa? Alafu mnatuambia hapa ati nini? We won't accept anything. We have said, na ni hivyo. And I'll continue saying, ni hivyo. Tunataka peace. Na before we are retired, before wache kazi, huyo kijana afufuliwe pale City Mortuary. Awache kazi na huyo kijana kwewe amefufuliwa. That's the only thing I can say. Hii kazi ya kutuambia kijana amelia, amepigwa, ukiona uso.
Alafu unatuambia alijipiga kwa ukuta, alikuwa mlevi mkimtoa kwao.
Waambie Oundo Were walifanya haraka sana. Ya huu wanalalisha.
Mzazi akikupatia mtoto kwa mkono akikwambia endeni na kijana kama amekosa.
Ya Oundo Were walifanya haraka sana.
Kwani akipeana alikuwa anajua mtoto wake ni mlevi ama nini? Bwana, tunasema we need justice in this Kenya. Na kama hakuna, tutajileta kwa hizo maofisi. Better Kenya ikuwe Somalia. Better kulipuke kila mahali. Kama hatuna peaceful kwa hii Kenya, better ikuwe Somalia. Ikuwe kila mahali ni bomb. If you want us to live that way, why killing? Alafu mweke tu kwa ofisi starehe, you are just drinking your tea and you are fucking whatever. Could you feel mzazi wa huyo mtoto ana feel aje? Nimeshika mbaba hana hata nguvu. It can't even breathe. Anasema hata better mngeniua than kuua huyo mtoto.
Amebeba title deed.
Surely. Surely. Bwana, it is shameful. Kenya, it is really shameful. Na watu wa Homa Bay, what I can tell you, I just want to speak in Kijaluo.
Ongea eh.
Jo Homa Bay anyisou kama. Gima utimo ok ber.
Eh.
Onge kaka nyathi inyalo gol e dala.
Eh.
Ukel nyaka Nairobi ka. Koonge gimutimo kata achiel kata mana maandamano ok uyie mi Homa Bay. To nyathi monegno en nyathiwa. Ajaluo piwa, lakini gimutimo no rach. Leaders duto man Homa Bay, they are just quiet. Uling, why? Why are you silent?
Gladys Wanga.
Gladys Wanga is a governor of Homa Bay. You can't even talk. Shame on you. Shame on you. And I will tell you, shame on you.
Omera, angalia kamera.
From women rep, MCA, MP, and governor, shame on you. Homa Bay, shame on you.
Omera, angalia kamera.
And it is bad. Stupidity. Idiots. Shame on you.
Gladys Wanga, stupid.
Shame on you.
Gladys Wanga.
Do you have any questions? Okay, family. Sisi tunakufa na nyinyi.
Hatuachi nyuma.
Kama hiyo mwili shauliwa na Nairobi, imeuliwa hapa, sisi ndio tutabeba hiyo mwili mpaka tulete huko kwenye Homa Bay. Kama wanataka kutufuata na Subaru of 30 billions, kujeni. We are ready to do anything. If you want to fight to kill us, come kill us in Homa Bay. Tunaenda na hiyo mwili na ni lazima tutazika brother yetu mpaka tumwache akiwa in peaceful. Na hakuna uoga mtatuuzia. Kujeni na Subaru hata kama ni 70, come with it. We will come. Na Migori tuna Homa Bay tunakuja kuambia live and direct huko. Ukwe shame, don't allow mtu achukue mtoto wenu.
For the love and solidarity of Albert Ojwang, people's power, power, people's power, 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 power.
Comrades viva!
Justice delayed.
Justice denied.
Justice delayed.
Justice denied. Langat must go. Langat must resign. He is a criminal. He is a murderer. He has killed Albert.
Aguni the police force.
He should be tried.
Ruto ni mwizi. Muuaji. Ruto anaua.
Anaua usiku na mchana.
Anawatumia vibaya.
Ocean.
Ruto anaua.
Kwani Ruto akienda Kenya haitaendelea. Ruto goes. Kenya not continue.
Furaha yenu ni kuona tunawakisha kando.
Furaha yenu ukiona hizi kando zinawaka hapa.
Hata kwenu zitawaka walai. Hata kwenu pia zitawaka.
Be jailed, not only resigning, he must be jailed. If young people who are found with petty, petty issues, they are jailed. What of a man entrusted with the country's security and kills a life that is supposed to protect? I believe DIG must not only resign, but also must be jailed.
Nimetoka all the way from Nyandarua na siku ya leo tumekuja kuhuzunika na Kenya mzima kwa sababu polisi wa Kenya waliua Albert. It is clear, walitoa report juzi wakisema si walimuua, but ile autopsy, hata bila hiyo autopsy results, kuangalia tu ile kichwa ya Albert, it was very clear that the guy was strangled to death. Ule jamaa alinyongwa, na ukiangalia zile results zinasema there was some soft tissue damages. Inamaanisha jamaa alifinya finyangwa bwana.
I'm wondering which country are we living in? An injury to one comrade is injury to all. An injury to comrades is an injury to Satan. We want to tell you, Mr. President, how many young people you kill? You are provoking us. You remember last year June, we are on the streets. The streets are calling, the streets have called. Na ndio maana tuko hapa na tunasema sisi hatusimami maovu yakitawala. Sisi hatusimami mauaji ikifanyika hii Kenya. Na sisi kama vijana tunasema nyinyi wenye muliua Albert, I'm wondering wewe DIG, bwana, which country are we in? The DIG Langat, who had filed a case against Albert, is working freely. Freely.
My name is Nancy Njoki and today from Nyandarua, and today we are here because of Albert. Huyu kijana ni kijana mwenzetu, kijana hata kama he is the only son to that man. Na naona hata kama tujafika pahali ya kuzaa, wengi wetu wenye hatujazaa, we can feel the pain. Right now mzazi wangu, ama last born to my family, lakini mzazi wangu time maybe sister yangu angeshikwa ule wa kwanza wa pili, angekuwa ako at the safe hands ya polisi, lakini saizi nikiweza shikwa, huyo mzee anapata pressure. Kwa sababu gani? Because of this impunity or whatever it is happening within our government and within our country, where way before hata mtu angeshikwa mob justice, ni polisi walikuwa wanakuja na huyo mtu tungejua ako safe, lakini saizi mtu hata ashikwe ama afanyiwe nini, it is all up to you because hauamini hata hawa polisi. Why would someone who is involved in Albert's death be walking freely outside here? Why will someone who is involved part and parcel, tunaambiwa ati anajigongesha kichwa, huyo wazimu wakimaanisha hivyo ni kuonyesha ati autopsy ni ya ufala sana, kuonyesha ako na neck injury. That man was strangled, and meaning there is a people who wenye walihusika. Kama wanaandika watu kama wanakunywa bangi, those people should be held accountable. And again, it is fighting this government, kwa sababu kijana, I have my own opinion. Nikichukua simu niandike whatever I want, it is according to my own opinion.
Umepiga picha? Kama ulikuwa unachukua video? Guy, hata hujarekodi ni ya Nancy.
Nimerekodi yote, sijakata.
Niguo.
Sijakata anything.
Tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu, ndiyo wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
Wake up, Kenyans. Saa hizi vijana hata tunasema half term. We are not even waiting for one term.
Ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi.